Morogoro ni mkoa unaopatikana mashariki katika nchi ya Tanzania. Miongoni mwa shughuli zinazofanywa katika mkoa huu wa Morogoro ni kilimo, ufugaji, biashara, uvuvi pamoja na uzalishaji mali katika viwanda. Miongo kadhaa iliyopita, mkoa huu wa Morogoro ulisifika kwa kuwa na mito inayotiririsha maji mwaka mzima. Miongoni mwa mito maarufu inayopatikana katika mkoa huu wa Morogoro ni pamoja na mto Ngerengere unaotiririsha maji yake kuelekea mto Ruvu. Mto huu wa Ngerengere upo katika manispaa ya Morogoro, kata ya Kayenzi. Shughuli za kibinadamu zinazofanywa katika kata hii ya Kayenzi, zikiwemo shughuli za uzalishaji mali katika viwanda, zimekuwa zikisababisha uchafuzi wa maji katika mto Ngerengere. Licha ya kuwepo na mabwawa ya kuchuja maji taka haya yanayotoka katika viwanda vilivyopo maeneo haya, lakini bado wakazi wa maeneo haya wamepaza sauti zao wakiomba serikali kuboresha miundombinu yanakopita maji haya pamoja na kukarabati bomba linalopitisha maji haya katika mtaa wao.
Kwa jina naitwa Zera Gadson Bazila, mkaaji wa Kayenzi.
Wewe kama mkazi wa maeneo haya, ni adha gani ambayo unakutana nayo kufuatia bomba hili la maji?
Bomba hili adha yake, kwa sababu maji haya yanapita, kuna muda bomba linapasua, unakuta maji yanapita juu, watoto wanachezea, yanatoa harufu. Yale maji tunakuta tuna watoto wanachezea. Ehe. Kwa hiyo mtoto ni hatari, tofauti na mimi mtu mkubwa nitajilinda, lakini yule mtoto hawezi kujilinda. Hususan kama mtoto akichezea miguu anakuwa na ugonjwa mmoja unaitwa malengelenge.
Fungus.
Fungus ndio maana yake, fungus, anatoka fungus. Serikali tusaidie ili haya maji yasiwe yanapasua. Ehe, kwa ajili ya familia zetu na afya zetu wenyewe.
Naitwa Kibwana Abukwia. Maji haya hutumiwa na wananchi kwa kumwagilia mboga mboga na mifugo inakunywa. Sidhani kama watafiti wetu watu wa bonde wamechukua sample kwa kujua maji yana madhara au vipi, na maji yanaingia kweli mtoni, na ushahidi unao mwenyewe mwandishi wa habari unaona. Tunaomba serikali ituonee huruma sisi wananchi, watu wa kiwango cha chini, hatuna jinsi ya kununua nyama mabuchani na nini, tunatumia vitoweo kwa kutumia mto huu, samaki na maji yanamwagiwa bustani kama makabwagia na mchicha.
Kwa jina naitwa Katarina Aloisi, ni mkazi wa mtaa wa Kipera, kata ya Mkundi. Sisi ni waathirika wa maji, tunayekuwa hatuna maji ya kunywa salama. Tunatumia maji ya mto Ngerengere kwa matumizi yetu yote ya nyumbani, na maji ya mto Ngerengere yanaharibiwa na viwanda, lakini yale maji sisi tunapikia. Yaani nikienda mtoni natega nguo yangu hivi, nachota, nachuja, nachuja, naenda kupikia. Na hata unapobandika ugali, unapoanza kutokota, sufuria ile ikichemka, unatoa kwanza lile povu la njano juu. Unatoa, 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 unasonga ugali wako. Tunaogesha watoto, tunapigia mswaki. Sisi jamani tunaathirika. Wenzenu nikisema nivue nguo hapa tuna upele. Yaani tuna ukurutu. Nikisema nivue nguo unasema wewe bi mkubwa muongo, labda uzee. Yaani tukishakuwa tumefua, umeifua nguo yako vizuri na maji haya ya polisita, yaani nguo inanuka. Yaani hata kama ninapokaa kwa wenzangu mimi ndio nayeonekanika. Kwa mimi najijua mimi ndio nainuka. Lakini wengine hawajagundua mimi nanuka. Hata nikimsogelea mtu, hata kwenye gari mimi nimekaa na baba mmoja alikuwa anasogea mbali, nikajua huyu tu anajua mimi nanuka, labda sijaoga. Kumbe mimi nimetoka kuoga maji, sasa haya yanaponuka kama nyinyi mnavyoyaona hapo ndugu zangu. Jamani sisi tuna matatizo, tunaomba kama serikali yetu tu itufanyie msaada, hata ituletee basi maji ya mseleleko. Kama itashindwa hata kiwanda chenyewe kijitahidi kije tutusaidie hata kuchimba mabomba.
Adha wanazozipata wananchi hawa ikiwemo magonjwa na harufu mbaya itokanayo na maji taka haya zinathibitishwa na mwenyekiti wa mtaa huu pamoja na diwani wa kata hii ya Kayenzi.
Kwa majina naitwa Msajigwa Lisa Mwakiruma, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kilimahewa, kata ya Mafisa. Huu mtaa ni mtaa ambao uko pembezoni mwa viwanda, ambao sisi kwa ujumla na mtaa wangu pacha ambao ni mtaa wa Kayenzi ndio wenye pengine kuathirika zaidi na hii hali ya mazingira ya maji machafu yanayotoka viwandani. Haya maji yanapokuja kutoka kule, yani unavyoona yanakwenda moja kwa moja kwenye matumizi ya watu. Huko chini kuna bustani, huko chini kuna watu wanalima, Lakini hasa kipindi hiki tunasema kipindi cha ukame kidogo, wakati wa mvua ndo tunapata shida zaidi, kwa sababu haya maji wakati wa mvua yanafunguliwa, yalitokea yapitie kwenye mabwawa yao ya kutibu ili yarudi yawe ni maji ambayo hayana madhara. Kama mnavyoona kwa rangi, huwezi ukamwambia mtu hayana madhara, kwa sababu hata kwa macho kwa kuyaona yanaonekana yana madhara. Kwa hiyo watu wanaumia, watu wanapata majeraha ya ngozi. Lakini kwa sababu bahati mbaya sana tuliyokuwa nayo, hata mimi toka niingie, huu ni mwaka wa 8 niko madarakani, hatujawahi kuitishwa aidha na viwanda au na manispaa kwamba kuna kutupa semina ya namna ya kujilinda juu ya mazingira. Elimu hatujawahi kupewa kabisa, zaidi ya watu wa kelele zikizidi, wakilalamika sana, mazingira yamekuwa ni machafu, harufu imezidi, ndio utakuta tena kama media hizi wakisikia ndo wanakuja kuja kutuelekeza tu, lakini elimu ya kutuambia kwamba maji yana nini, hata elimu ya kutuambia tu hii rangi hii msiione iko 1 2 3, hatuna. Ikifika ikinyesha mvua tu wanayafungulia. Kwa hiyo zile chemba zinafurika zikimwaga, yani huku sisi ni heka heka kweli. Wananchi mpaka wamekuta wengine utakuta kwenye wanapata fungus, miguu inachubuka. Ilifika mahali hapa mpaka tukaamua kwenda tuitafuta, tukatafuta tuta la kuziba kule angalau yasije, lakini kwa sababu ni mkondo wa maji hatuna namna. Kweli tunapata shida, hili ni tatizo kubwa sana kwetu.
Mimi naitwa Joel Albert Kisome, ni diwani wa kata Mafisa. Haya maji yanatoka viwandani yanatiririshwa kuingia kwenye mfereji. Ni maji taka tunayaita, lakini kuna muda yanatoa harufu chafu sana.
Labda kuna malalamiko yoyote ambayo wananchi walishawahi kukuletea kuhusiana na hiyo changamoto?
Malalamiko wananiletea ni mengi kutokana, kwanza kuna mfumuko wa maji yanapotoka kiwandani, muda mwingine yanafumuka tu yanatiririka ovyo. Wanaponiletea mimi inabidi niwafuatilie wahusika ili wayarudishe kwenye njia yake. Na kuna kipindi huwa inatoka harufu kali sana. Kwa hiyo yote ni athari kwa wananchi wangu. Pamoja wanayasafisha, lakini kusafisha yao ni bure, harufu inatoka. Ili kwa muda huu kidogo ile harufu yao kali sana imepungua.
Kufuatia hilo, tunalazimika kufunga safari hadi kufika katika moja ya viwanda vinavyopatikana maeneo haya, na hapa tupo katika kiwanda cha 21 Century. Tunakutana na meneja ambaye anabainisha hatua wanazozichukua za kuyachuja maji taka haya kabla ya kuyatoa kiwandani hapa.
Naitwa Nicodemus Mwaipungu, ni meneja wa sheria na utawala na ni afisa utumishi hapa kiwanda cha 21st Century Textiles Limited. Wengine wamezoea kuniita meneja mwajiri. Kwa kiwanda chetu cha 21st Century ni kampuni tanzu ya kampuni za MECare hapa Tanzania. Katika masuala ya mazingira, zipo sekta mbalimbali za kulinda mazingira kwa NEMC na chini ya Wizara ya Mazingira, na hata hapa tumetembelewa na naibu waziri kipindi fulani, amekuja kuangalia mazingira yalikuwa kwa sawa na alitupongeza. Na katika kuzuia ni sera tu ambazo zipo zimesimama, ziko vizuri za nchi, na hata wameweka sera kwamba viwanda sasa hivi hatutumii tena vigogo kama zamani tulikuwa tunatumia vigogo vya miti tunaharibu misitu. Sasa hivi tunatumia makaa ya mawe, tunatumia gesi na tunatumia njia mbalimbali, umeme na nishati zingine kuepuka hii kuharibu misitu na vyanzo vingine vya maji. Katika kiwanda chetu tunayo sehemu rasmi ambayo tumegharamia zaidi ya bilioni 2 ambapo inaitwa ni ETP, ambayo ni sehemu maalum kwamba maji yote ambayo ya dyes pamoja na chemicals yanafika pale, yanatengenezwa, yanapunguzwa zile kemikali mpaka kufika pH 6.3 mpaka mwisho 8. Kwa baada ya hapo tuna usajili maalum katika mto Ruvu ambao wale sasa wanaturuhusu tuna discharge, yanakuwa ni maji salama tu yanaenda kwenye mto Ruvu. Kwa katika treatment hiyo ndio kitu cha msingi kabisa, kwa hakuna maji ambayo yanaenda kwa wananchi kama zamani ilivyokuwa awali viwanda vingine. Hapa kila maji yanakopo yanatreatiwa vizuri na mengine tunayarecycle tunayatumia tena. Kwa hiko ni sehemu maalum ambayo tunayatreat maji.
Majina anaitwa Halfani Adamu Mahamudu, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi viwanda, biashara, taasisi za fedha TUICO, tawi la 21st Century Textile Limited ambao zamani wanaita ni Polista Morogoro. Maji yetu sisi baada ya kuyatibu maji yale ambayo ni hatarishi tunayatibu katika plant moja ambayo inaitwa effluent treatment plant. Baada ya kuyatibu Yale maji na kupata pH ya 6 mpaka 8 tunatiririsha kwenda mto Ruvu ambao kibali chote hicho nacho kupitia sekta husika. Kwa hiyo maji yale huwa yanatoka kiwa salama kabisa. Na pia awali huko zamani tulikuwa tuna migogoro na wananchi, lakini kwa sasa hali hiyo imetengamana zaidi ya miaka 5 iliyoisha.
Vibali vya utiririshaji wa maji taka katika mkoa huu wa Morogoro vinatolewa na Bodi ya Maji ya Bonde la Wami Ruvu, na hapa mkurugenzi wa bodi hii anaeleza hatua anazozifuata kabla ya utoaji wa vibali hivyo.
Kwa jina naitwa Mhandisi Elibariki Joseph Mmasi, mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu imeanzishwa mwaka 2002 na makao yake makuu ni hapa Morogoro, na ni katika bodi 9 zilizoko Tanzania bara. Na moja ya majukumu ya bodi ni kuhakikisha kwanza ni kutunza vyanzo vya maji, kuhakikisha vyanzo vyote vya maji vilivyoko juu ya ardhi na maji yaliyoko chini ya ardhi yanakuwa yanahifadhiwa na yanakuwa na matumizi endelevu kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kwa hiyo bodi za maji za mabonde tumekuwa ndio tunatoa vibali vya matumizi ya maji kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi na za matumizi ya maji kwa ajili ya shughuli za majumbani. Mbali na kusimamia na kutathmini kiasi cha maji kilichoko kwenye maeneo yote ya usimamizi, pia tumekuwa tunatoa vibali kwa utupaji maji taka kwenye vyanzo vyetu vya maji. Shughuli za kibinadamu zimekuwa zikichangia kwa kiasi kikubwa kuchafua maji. Kwa mfano shughuli za viwanda, viwanda vilivyoko mkoa wa Morogoro, viwanda mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na pia Dodoma, vimekuwa vikitumia maji mengi yaliyo safi, lakini baada ya kupitia kwenye process mbalimbali za uzalishaji, hayo maji yamekuwa yakibadilika na kuwa maji taka na kuyalazimika kuyamwaga. Sasa unayamwaga wapi? Kwa hiyo wengi wamekuwa wakimwaga kwenye vyanzo vya maji na wengine wamekuwa wakivimwaga kwenye ardhi, kwa maana ya kuyatupa tu juu ya ardhi, lakini kuhakikisha kwamba haya maji yanapomwagwa popote pale hayataharibu hazina ya maji tulionayo Tanzania. Kwa kutumia sheria yetu ya usimamizi wa rasilimali za maji iliyofanyiwa mabadiliko mwaka huu. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa vibali kwa utupaji maji taka kwenye maeneo mbalimbali tukiwa tumeyapima yale maji na yamekidhi vigezo. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea tuna vibali zaidi ya 84 ambavyo wamekidhi vigezo na wana discharge yale maji yao machafu kwenye maeneo mbalimbali ya usimamizi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Na wengine zaidi ya 100 ambao tumewasimamisha ambao vibali vyao havijakidhi. Kwa maana kukidhi ni kuhakikisha kwamba zile chemical na physical parameters ambazo zinatoka kulingana na yale maji machafu havikidhi vigezo kuvitupa kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania wote kwamba dhamana hii tunaitekeleza na ni ya kwetu wote kuhakikisha kwamba maji ni haki ya kila mmoja wetu. Lazima tuhakikishe yanalindwa na yanatunzwa na yanahifadhiwa kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa Tanzania yetu.
Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC ndio wenye jukumu la kutoa ushauri kwa serikali kuhusiana na swala zima la uhifadhi wa mazingira. Ni ipi kauli yao kuhusiana na utiririshaji wa maji taka haya?
Kwa jina naitwa Jeni Kadoda, ni mhandisi. Nafanya kazi Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira Kanda ya Morogoro Rufiji. Mojawapo ya kazi katika kanda ya Morogoro Rufiji ni ufuatiliaji na uzingatiaji wa sheria katika miradi mbalimbali. Mojawapo ya miradi ni miradi ya viwanda ambavyo vipo katika mkoa wetu wa Morogoro. Na mambo ambayo muhimu sana ambayo huwa tunayafuatilia katika viwanda, kwanza kuangalia viwanda hivi vinafanya kazi sawasawa na sheria na kanuni ya mazingira iliyokuwepo, lakini pia hali salama za wafanyakazi, lakini pia huwa tunapita na kuangalia kwamba kama viwanda hivyo vinatumia maji na vinatoa maji taka, yale maji taka yanasafishwaje na viwango vyake vya kutiririsha vikoje.
Mojawapo ya eneo ambalo linapata maji kutoka katika viwanda ni mto Ngerengere. Mto Ngerengere unapata maji taka kutoka katika viwanda vilivyopo maeneo ya viwandani, hasa kiwanda cha 21st Century, kiwanda cha Taifa Leather, lakini ukisogea mbele kidogo kiwanda cha Pangawe Estate, Sisal Estate. Hivi ni maeneo ya viwanda ambavyo maji yake unaweza ukayapata katika eneo la mto Ngerengere. Kwa kama baraza limekuwa likifanya ufuatiliaji wa mara kwa mara, lakini pia tumekuwa na ushirika wa pamoja na ofisi za bonde. Wao ndio huwa wanatoa vibali na kuhakikisha kwamba huyu mtu ameomba kibali cha kutiririsha maji, maji yake yamefika kiwango gani. Kwa hiyo baraza hapa Morogoro linafuatilia kwa ukaribu sana sana sana, na tumependekeza, naibu waziri pia alishapita, amevipita hivi viwanda anavifahamu, lakini tulishakuwa pia na enforcement action ambayo pia tulikuwa tunaifanya kwenye hivi viwanda kuhakikisha kwamba maji taka yao yanafika viwango sahihi vya kutiririsha maji. Tulikuwa tumekagua na kufikia kwamba sasa tutakwenda kuchukua sampuli kwa ajili ya kupima yale maji ambayo yanatiririshwa tukishirikiana na bonde, ndo maeneo ambayo sasa tupo kama baraza.
Malalamiko gani ambayo mmeshawahi kuyapokea kutoka kwa wananchi yakihusisha masuala hayo ya maji yanayotoka viwandani kuelekea mtoni?
Tumepokea lalamiko moja kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye alilalamikia kwamba uchafuzi wa mto Ngerengere umekuwa mkubwa kwa iko kipindi ambacho alileta lalamiko lake, na athari ambazo alikuwa anaziona pale kama mwananchi, alikuwa anasema kwanza maji yanatumika kwenye shughuli za nyumbani, kufua, kuosha vyombo, kuoga, lakini eneo ambalo pia watoto huwa wanapita sana na kuyachezea. Kwa akasema mto unapokuwa umechafuka watoto wanaathirika lile eneo.
Kamera yetu inawanasa wakazi wa maeneo haya ya kata ya Kayenzi wakifanya shughuli za kilimo na uvuvi kando kando ya mabwawa ya maji taka haya. Hii inadhihirisha kuwa bado wakazi wa maeneo haya hawana elimu ya kutosha kuhusiana na maji taka haya yanayotoka katika viwanda vilivyopo maeneo haya.
Mimi naitwa Bwana Bakari Omari, ni mkazi wa Mafisa.
Unalima ili upande mazao gani?
Hapa ninalima nipande mazao kama mhindi moja moja, maboga, kunde.
Na ni za kufanyia biashara?
Hapana, sio biashara, ni za kula tu. Majani ya kunde yale ni kwamba unaanza kuyatumia yale majani unakula, alafu majani ya maboga unaanza kula majani.
Kwa nini unalima mpaka karibu na kingo cha bwawa wakati unafahamu ni mbaya, maji yana sumu?
Hapo nitashindwa kujibu kwa sababu ni kwamba ni miaka mingi tunafanya kama hivyo, tunalima mabwani hayo hayo, halafu kama mazao tunapata, kama mvua ikinyesha, kama haikunyesha hatupati, lakini madhara hatuyapati kutokana na nini? Miaka mingi tunafanya kazi hiyo hapo. Kama unakohoa ni kazi ya Mungu, unanunua dawa, unameza, umepona kama kawaida, unaendelea na shughuli zako.
Unaitwa Setasi Mabojola, ni mkazi wa Kihonda Don Bosco hapa. Ninafanya kazi viwandani, ila inapokuwa weekend kama hivi huwa anakuja mtoni humu kutafuta mboga katika mto huu wa Ngerengere, huwa anavua kutafuta mboga katika mto huu. Huu mto unaitwa mto wa Ngerengere.
Maeneo haya kuna viwanda na maji ambayo yanatoka viwandani yanakuja hadi kwenye mto huu.
Ndio.
Je, nyinyi wakazi wa maeneo haya ambao mnawala samaki wanaotoka katika huu mto ambao unachangamana na maji yanayotoka viwandani, hamuoni kama kuna madhara yoyote ambayo mnaweza mkayapata?
Madhara yapo, lakini mara nyingi sana huwaga tunajitahidi sana kukwepa sehemu ile ambayo iliyoasiliwa na yale maji. Kwa mfano kama hapo ukienda hapo mbele unakuta maji yamebadilika kabisa rangi. Kwa hiyo sehemu ile pale inakuwa sio salama kuchukua samaki wake na kwenda kuwafanya mboga nyumbani.
Kuna elimu yoyote ambayo huwa mnapewa labda na viongozi wa manispaa kuhusiana na kutokuvua samaki kwenye mto ambao unachangamana na maji ya kiwandani?
Elimu bado hatujaipata, ila ni sisi wenyewe katika yani uelewa wetu tunafahamu hilo swala kuwa ni madhara kweli katika afya ya binadamu, samaki ambao wanapatikana kutoka kwenye maji yale machafu.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama anatoa maagizo ya serikali kwa wamiliki wote wa viwanda vilivyopo wilayani hapa kuhakikisha wanafanya uzalishaji mali ambao ni rafiki kwa mazingira.
Naitwa Rebecca Nsemwa, ni mkuu wa wilaya Morogoro. Ndani ya wilaya yetu tuna viwanda vikubwa, viwanda vya kati na viwanda vidogo, lakini nijikite sana kwenye hivi viwanda vikubwa ambavyo mara nyingi ndio vimekuwa vikidischarge maji ambayo yanaenda kwenye mito na yanaenda kutumiwa na wananchi wetu kwa matumizi mbalimbali ya kibinadamu kama vile kumwagilia, kufulia na shughuli nyingine mbalimbali. Kulikuwa kuna kiwanda tunajua cha 21st Century, hiki ni kiwanda cha nguo kiko pale eneo la Mafisa, na kulikuwa kuna kiwanda cha ngozi pia kiko eneo la Mafisa. Mwanzo kulikuwa kuna malalamiko ya wananchi kwamba yale maji ambayo yanakuwa discharge hajawa treatment, hajapata treatment. Kwa hiyo NEMC walikuja wakachukua sample ya yale maji ambayo yamekuwa discharge kuelekezwa kwenye mto. Sana sana hapa tunasema kwenye ule mto Ngerengere. Kwa walivyochukua ile sample wakapeleka maabara kwenda kupima. Baada ya kupima kweli ilibainika kuna chemicals ambazo zina madhara kwa matumizi ya binadamu. Hivyo na kama unavyojua NEMC wana sheria zao za mazingira, wakaongea nao, wakawaelekeza sasa kwamba lazima wafuate utaratibu wa kutreat yale maji ambayo yanamwagwa kwenda kwenye mito na yanatumika na wananchi. Hivyo maji yale walianza kuyatreat NEMC. Baada ya hapo wakachukua tena sample kwenda kuangalia, wakakuta iko safi. Na baada ya hapo wakajiwekea utaratibu, kila baada ya miezi mitatu wanakuja kuchukua sample ya yale maji wanayapeleka maabara ili kuhakikisha maji yale yanakuwa yana usalama kwa wananchi. Kwa hiyo maji yakiwa discharge, wananchi wasiofu, yanakuwa yamekwisha kuwa treated, na NEMC wanafanya hivyo ufuatiliaji wa kila baada ya miezi mitatu. Kwa kweli swala la utunzaji wa mazingira ni swala muhimu sana, kwani kama unavyojua sasa hizi tumepata mabadiliko ya tabia nchi ni kwa sababu tu tumeharibu mazingira yetu. Hivyo tunajitahidi sana kama unavyoona, kwanza hata kuhakikisha tunapanda miti kwenye vyanzo vya maji, tunazuia vyanzo vyetu vya maji kuharibiwa. Lakini pia mara nyingi tunakaa na watu wenye viwanda kuwapa msisitizo kwamba tunaomba haya maji yao ambayo yanakwenda kutiririshwa yatiririshwe katika mtindo ambao ni safi na mtindo ambao umefuata taratibu zote. Na kwa kufanya hivyo tunaona hatupati madhara yoyote. Kwa hiyo ndio maana unaona tunaendelea kusimamia hili swala na tunaendelea kusisitiza, na niseme tu kwamba tutakuwa wakali kweli kama mtu tumeshamwambia utaratibu ni huu, maji haya wananchi wanatumia, alafu yeye aende akatiririshe kemikali bila kupunguza kutreat yale maji yaende yakawaathiri wananchi wetu. Tutachukua hatua kali sana za kisheria, ikibidi hata kuvifungia viwanda hivyo, kwani hivi viwanda havina umuhimu kama uhai na afya ya wananchi wetu.
Endapo utiririshaji wa maji haya hautofuata utaratibu unaotakiwa, zaidi ya wakazi 25,000 wanaweza kukumbwa na magonjwa ya milipuko kutokana na matumizi ya maji ya mto Ngerengere yaliyochangamana na maji ya viwandani. Elimu zaidi kuhusu maji haya yanayotoka katika viwanda vilivyopo maeneo haya iendelee kutolewa kwa wakazi wa maeneo haya. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya. Nyuma ya kamera ni Mashindike James na mhalili wa makala hii ni Dorin Mwinyi. Kwa heri na bye bye.